Waweza kumwelewa Mungu, waweza kumfahamu Mungu, kwa sababu Paulo anasema hapo kwamba lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza mafumbo ya Mungu. Neno la Mungu ni siri, ni mafumbo, ni habari za Mungu, na wanaoweza kuelewa ni watoto wa Mungu. Nje ya hapo inakuwa vigumu. Nimesema juzi kwamba, kama ni jana au juzi, kwamba leo elimu ya dini inawekwa program mashuleni, itakuwa inafundishwa, watoto watakuwa wanafundishwa, haujui na nani, madam ni program mashuleni. Atakayefundisha atafundisha kama somo. Swala la kuelewa neno la Mungu itategemeana Roho Mtakatifu ambaye yupo katika neno linalotolewa. Je, kuna ufunuo wa Roho Mtakatifu? Mafumbo ya neno yanayozungumzwa hapo, je, yupo mfafanuzi ambaye ataweza kuelewesha hilo neno ili mtu wa Mungu aweze kuelewa? La sivyo, watoto watakuwa wanapata neno la Mungu kama kwa njia ya dini ya elimu na mtaala wa shule, haitawasaidia. Pengine itasaidia tu waweze kuwa na mwanga fulani. Na kule Marekani, kule nchi za Ulaya, wamemwacha Mungu, wanasoma wanajiridhisha tu. Anayewafundisha anaamini katika imani nyingine. Sasa unafikiri atakufundisha utaelewa mafumbo ya Mungu? Wanasema kwamba Mungu ni mtu mwenyewe. Sasa huyo unataka umjulishe Mungu muumba mbingu na nchi. Mtoto aelewe Mungu muumba mbingu na nchi, hataweza kuelewa kwa sababu anayefundisha hana ushirika wowote na anachofundisha, hajui chochote, na Roho Mtakatifu hayuko ndani yake, ambaye yeye kazi yake ni kuyafunua mafumbo ya Mungu. Kama unafikiri ni mwongo, kamuulize yule towashi kwenye kitabu cha Matendo sura ya 8 mstari ule wa 26 na kuendelea mpaka mstari wa 38 na 9. Yule towashi alikuwa akisoma chuo cha Nabii Isaya. Alipokuwa akisoma hicho chuo cha Nabii Isaya, Filipo akamuuliza, je, yanakuelea haya unayoyasoma? Akasema, nitaelewaje asipokuja mtu kunifafanulia? Filipo akamfafanulia, kwa sababu Filipo ni mwanafunzi wa Yesu. Alikuwa mwanafunzi wa Yesu ambaye alipokea ujazo wa Roho Mtakatifu siku ya Pentecost. Lakini katika Yohana 20:22, wakati Yesu amefufuka, Biblia inasema Yesu alipotokea kwao aliwavuvia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Filipo alikuwa na uzoefu wa Roho Mtakatifu ndani kufanya kazi, na huyu Roho Mtakatifu aliyekuwepo ndani alikuwa anaweza kuyaelewa mafumbo ya Mungu katika neno, katika gombo, katika vyuo. Chuo cha Nabii Isaya anamueleza mahali unaposoma kwamba maana yake ni hii: alipochukuliwa kwenda machinjoni kama kondoo, maana yake ni Yesu aliyetwaliwa kupelekwa msalabani, kuuawa kwa ajili ya dhambi yetu, dhambi zetu, dhambi yako na dhambi ya ulimwengu. Ndipo towashi, baada ya mahubiri mengi ya Filipo na fafanuzi, towashi akaelewa, akasema ni nini sasa kinazuia nisibatizwe? Filipo akasema ukiamini inawezekana. Towashi akasema ninaamini ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu. Basi Filipo akambatiza. Kumbe towashi, kama Filipo asingeenda, ina maana towashi asingeweza kuelewa, angeendelea kusoma neno la Mungu kama hadithi, kama ambacho anakipenda sana, lakini hawezi kukielewa. Ndivyo inavyokuwa na ndivyo itakavyokuwa kwenye mashule ya nchi hii. Kama labda serikali inataka iweze kuwatumia wanadini wenyewe, wale wenye dini yao, wale wenye Yesu wao, wale waliojazwa Roho Mtakatifu, ili neno la Mungu lipelekwe. Maana Mungu ni roho, wanaomwabudu inawapasa wamwabudu katika roho na kweli. Nje ya hapo kutakuwa na ibada ya ufahamu wa kawaida na wakapotoshana. Hiki sio kitabu ambacho kila mtu anaweza tu kukisoma na kukitafsiri anavyotaka. Haya ni mafumbo ya Mungu. Hii ni siri za Mungu kwa watoto wake. Ili mtu aweze kuzifahamu ni lazima aingie kwa Yesu, ni lazima ajiambatanishe kwa Yesu Mtakatifu, ni lazima aombe ili apate ufahamu kutoka kwa Mungu, na Mungu atafungua siri, Mungu atafunua siri, ataweza kuelewa yaliyo mafumbo ya Mungu, kwa sababu neno la Mungu linafahamika kwa namna ya Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Korintho wa kwanza 13:9, Paulo anasema, Paulo alijazwa Roho Mtakatifu na Paulo alikuwa anatembea na Roho Mtakatifu. Anasema tunafahamu kwa sehemu, kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu. Mungu ameweka mafumbo. Hata waliookoka, hata waliojazwa Roho Mtakatifu, hakuna mtu ambaye anaweza kusema anafahamu kila kitu kuhusu neno. Hapana. Roho Mtakatifu mwenyewe ndiye ana asili, ndiye ana mafumbo ya neno. Paulo anasema tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu. Na ndio maana kwenye Wakorintho wa kwanza sura ile ya pili mstari wa 3 na wa 4 anasema neno langu na kuhubiri kwangu. Nianze mstari wa 4, Wakorintho wa kwanza 2:4, anasema na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu. Haleluya, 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 haleluya. Si kama umemwelewa Paulo. Anasema neno analolihubiri sio la kushawishi akili za watu, maana kuna kujitahidi tu kuhubiri ili ushawishi akili za watu. Kwa namna ambavyo anaelewa Paulo kwamba neno la Mungu ni mafumbo ya Mungu ambayo yanafafanulishwa kwa namna ya Roho. Kwa tunamhitaji Roho Mtakatifu ili atufunulie maneno yote ya ufahamu. Na ndio maana hapa anajiambatanisha na Roho Mtakatifu anapoachilia neno la Mungu kwa watoto wa Mungu. Anasema neno langu na kuhubiri kwangu sio kwa dalili, sio kwa maneno ya kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho. Not just Roho, bali na nguvu. Haleluya. Maana Mungu amesema takeni Mungu na nguvu zake, katika Yakobo 4:7. Takeni Mungu na nguvu zake, pingeni shetani naye atawakimbia. Kwa hiyo tunapomtaka Mungu na nguvu zake, ndio maana Paulo anasema kwa dalili za Roho Mtakatifu. Unaweza ukajazwa Roho Mtakatifu, lakini usikii nguvu zile zinashuka. Wakati mwingine zinaposhuka nguvu za Roho Mtakatifu, unaweza ukawa unapingana na hizo, hautaki nguvu za Roho Mtakatifu ili zifanye kazi yake. Kwa hivyo Paulo anasema neno lake lilikuwa na viashiria, lilikuwa na dalili, lilikuwa na namna ya Roho Mtakatifu na dalili za Roho Mtakatifu na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Jambo la tatu tuliliona hapo kwamba wenye dhambi wanazaliwa upya kupitia neno la Mungu. Tulisoma vifungu vyake hapa. Haleluya. Na ninatamani kuvuka tena pale mbele. Kanuni ya nne au jambo la nne, tukasema watakatifu wanafanywa upya nia zao kwa neno. Tuliangalia Petro wa kwanza 1 mstari wa 13 na Petro wa pili 3 mstari wa kwanza na ule wa pili, ambao wanasema ninawakumbusha ili nia zenu simuelekee Mungu. Kumbe wakati mwingine tunajisahau. Paulo anasema nyaraka zote mbili ameziandika kwa lengo la kumkumbusha mtu ili nia yake, ufahamu wake umwelekee Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Zetu. Haleluya. Nia zetu kumwelekea Mungu. Tunaishi kwa sababu ya neno na tunakufa kwa sababu ya nini? Ya neno. Sio kama mnafahamu hicho. Sasa nia zetu, akili zetu ni lazima zikumbuke, lazima zifahamu kwamba sisi tunapaswa nia zetu au akili zetu zimwelekee Mungu. Sasa ili zimwelekee Mungu ni lazima tuweze kupata neno litakalotupeleka, litakalotusukuma tumwelekee Bwana. Haleluya. Katika Filipi 2 mstari wa 5, wa Filipi 2 mstari wa 5. Neno hili ni jipya kidogo kwa pale tuliposoma jana, lakini linaweza kukusaidia kuongeza point mahali pale juu ya neno la Mungu lina uwezo wa kufanya upya nia zetu, nia zetu za ndani. Haleluya. Filipi 2:5 inasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo pia ilikuwemo ndani ya Kristo. Iweni na nia hiyo hiyo. Biblia inasema tuwe na nia hiyo hiyo ambayo Kristo ilikuwemo ndani ya Kristo. Kwa hiyo tuwe na nia ya Kristo ndani yetu. Biblia inaposema tuwe na nia ya Kristo, tukiwa na nia ya Kristo tulioelekezwa na Kristo ni nia iliyo njema. Maana yake ni nia iliyo njema, ni nia ya Mungu mwenyewe, ni nia ya Mungu mwenyewe iliyowekwa ndani ya Kristo aliyotaka tuwe nayo. Ni nia ya ushindi, ni nia ambayo inafanya kutembea katika ushindi, akili ambayo imebeba ushindi. Kwa sehemu jana niliongea nia hiyo hiyo ambayo anaiongea Paulo kwa Wafilipi ni nia njema, ni nia ya Kristo mwenyewe, ni nia inayobeba ushindi. Mtu unapomwamini Yesu Kristo, mtu unaposema mimi nimeokoka, nia yako ni kwamba umetoka kule ulikotoka, umekuja kwa Kristo, umeamua kukaa kwa Kristo, umeamua kutembea kwa ushindi, umeamua kutembea pamoja na Mungu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ni nia ambayo haigeuki geuki, ni nia ambayo ilikuwako kwa Kristo, nia ambayo ilibeba mamlaka, ilibeba nguvu za Mungu. Hata anapoenda, unajua ufahamu, niliongea jana kwamba mtu ameumbwa na mwili, ameumbwa na akili, ameumbwa na roho. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili aweze kuamua mambo yake ni lazima ajue kutumia akili. Kwa hiyo unapoongelea akili, Unaongelea pia maamuzi, haleluya, kati ya kumwelekea Mungu na kumwelekea shetani, au kujielekea mwenyewe, au kufuata mambo ya dunia, na mambo hayo ya dunia yanakuwa controlled na shetani. Haleluya, Bwana tusaidie. Kwa hiyo Paulo anatuambia tuwe na nia ile ile ya Kristo. Nia ipi? Nia njema, nia ya kumfahamu Mungu. Nataka nimjue. Yule anaimba nia yake amjue Mungu. Haleluya. Na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili, zaidi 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 nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nia ambayo inatembea kwa wakati mbele za Mungu, nia ambayo inataka kuongozwa na Roho Mtakatifu, nia ambayo inataka kutawaliwa na Mungu, nia ambayo inataka kujiepusha na mambo ya dunia, mambo ya uasherati, mambo ya ulevi, mambo ya uzinzi, nia ambayo imedhamiria kumfuata Yesu. Hivyo atatafuta sana ile nia yake kumjua Mungu sana, kuyajua mapenzi ya Mungu sana. Hatataka kuyafahamu mambo ya dunia, hata kama atakuwa na smartphone ambazo zinatazamisha vitu vya dunia vingi, lakini kwa kuwa nia yake itakuwa ni nia ya Kristo, nia iliyo njema, nia ya kufanya mambo mema, ataangalia vitu vizuri kwenye smartphone yake, ataangalia vitu vyema kwenye simu yake, maana simu hazijaokoka, ila tuliokoka tunashika simu, tunazitumia vile tupendavyo. Hivyo nia ya mtu itamuongoza kwenda kuyafanya yaliyo mema. Hakuna nia nyingine yoyote mtu anaweza kuwa nayo akaweza kuongozwa vema isipokuwa ile nia ya Kristo, na ile nia ya Kristo inapatikana katika neno lake, maana Mungu ni neno. Roho Mtakatifu ametoka kwa Yesu Kristo, kwa Mungu, naye wamwabuduo inawapasa kumwabudu katika roho na kweli. Na Mungu alijidhihirisha katika neno, na huyo neno alifanyika mwili, na kwa huyo neno alikuwa Kristo mwenyewe. Kwa hivyo neno ni Kristo. Kwa hiyo ukiwa na nia ya Kristo, manake una nia ya kupata neno ndani yako, na ile neno limefunuliwa katika neno la Mungu. Haleluya! Kwa hivyo ile kiu yako mahali popote unapokuwepo, utatafuta kumfahamu Mungu kupitia namna zote ambazo uko nazo, kupitia ibada. Mtu wa nia ya Kristo hataacha ibada ili akajifunza neno la Mungu, atatafuta muda ili aweze kuwa na nia ya Kristo. Leo hii kuna watu wengine hawapo kanisani, wako mahali pengine. Pale moyo wa mtu ulipo ndipo moyo wake ulipo. Moyo unabeba maamuzi pia. Katika nia moyo unaamua. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo utakuta kuna wengine hata hawakuwepo ibadani, hata hawako ibadani majira mengi. Wengine waliacha wokovu, lakini wengine hawawezi kuhudhuria ibada na semina kama hivyo, kwa sababu ile nia yao imekuwa imebeba vitu vingine. Kwa hiyo ataviendea vile vitu, sio nia ya Kristo. Ana nia yake ya maisha yake, pasipo kujua kwamba neno la Mungu linatutaka tumpe Mungu kipaumbele. Anasema utafuteni ufalme wake na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Ukimtafuta Mungu utayapata yaliyo ya Mungu, utapata amani ya Kristo, utapata furaha ya Kristo, utapata ulinzi wa Kristo. Kama hutafuti Kristo, unatafuta nia yako na mapenzi yako, utayapata mapenzi yako, Na ndio maana utastruggle, utahangaika muda wote, hautaweza kufanikiwa. Utajiuliza kwa nini? Ni lazima nia yako igeuzwe imwelekee Kristo. Nia yako iumbwe upya imwelekee Kristo. Ukiwa kwa Kristo, ile nia yako, na Mungu huwa anatazama nia iliyoko ndani, na Mungu anajibu kutokana na nia iliyoko ndani. Hata unapotaka mtaji, anaangalia nia yako ndani, atakupa mtaji kwa sababu una nia ya kumtukuza Kristo, una nia ya kumcha Kristo, una nia ya kumwabudu Kristo. Hata unapotafuta kazi, unapotafuta kitu chochote, unapoomba mbele za Mungu ili Mungu akujibu, Mungu anaangalia nia yako ndani. Unaambiwa uwe na nia ile ile ya Kristo ndani yako, maana nia ya Kristo ni nia iliyo njema, inatafuta ufalme wake. Haleluya! Si kama kuna mtu mmoja ananisikia. Bwana Yesu asifiwe. Kristo alijua yeye ni nani, na ndio maana alisema mimi ni njia, mimi ni mkate, mimi ni maji ya uzima. Haleluya. Alijijua yeye ni Masihi, yeye ni Mwokozi wa ulimwengu. Alijua nafasi yake na alitumia nafasi yake kwa ajili ya kufa msalabani ili watu tuliopotea tuweze kuokolewa.